Vita ya tatu ya dunia inaenda kutokea kwa upande wa Chamazi. Vita ya kwanza itakuwa ni vita ya soka safi, soka la kuvutia. Vita ya pili kwa upande wa burudani ni Harmonize anapambana na King, wanamuita mwenyewe Diamond Platnumz, Simba la Masimba.
La Masimba Dangote.
Na kuanzia leo aache kuwa sisi huo msemo wa Simba la Masimba Dangote, kwa sababu yeye anashirikiana na wale jamaa wazee wa Supu FC, ajiite ng'ombe la mang'ombe Dangote. Ule usimba la Masimba tunamvalisha King Kiba, yeye aendelee kwa sababu yuko upande wa pili, wazee wa Supu FC, aendelee kujiita ng'ombe la mang'ombe Dangote. Kwa hiyo ni vita nyingine ambayo inakuja kwa upande wa vivutio vya kitalii vinapigana. Leo nawaita wanasimba waje wamuone Simba anavyompasua tembo, anachukua moyo, anatafuna na vitu vyote vya ndani vikiwa bado vya moto. Kwa
Tulikotoka hatujaachiwa kijiti, tumetoka vijijini tumekuja mjini kutafuta riziki. Asante Mola kwa kidogo ulichokibariki. Hii ni mbuga ya Azam Complex Chamazi. Wanyama wawili wamekuja kuonyesha ufalme wao kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup, yani Simba Sports Club Lunyasi mnyama mwituni. Lakini leo hapa ndani kuna tembo mnyama mkubwa. Nani ni nani katika wanyama hawa wawili? Mimi ni Ismail Mshana, hili ni chaguo lako bora kabisa la masuala ya kandanda kwa maana Choice Sport TV, nyuma ya kamera Mo Creator. Lakini nipo na mashabiki wa Simba wawili kindakindaki kama ilivyo kawaida yao, viwanja mbalimbali wamekuwa wakijitokeza, na hapa ni Azam Complex. Uzima upo shwari.
Kama kawaida.
William,
bwana, namshukuru Mungu kwa tumeanza jana. Awali ya yote wanasema tuwaombee wengine, usiache kuwaombea wengine hata kama jambo lako halijatimia. Naam.
shughuli jana ilikuwa sio yenu, lakini mmevalia kibwebwe, wauni mmetimba.
Sisi ni watu wa michezo. Sisi wengine starehe yetu ni mpira. Unapocheza mpira sisi tupo. Japo tunazoduana ndio hivyo tunakwenda hivyo hivyo, lakini sisi ndio watu wa starehe ya mpira, ndio starehe yetu, hamna starehe nyingine. Tuvuti bange, tunywe pombe, tuvuti sigara. Kwa hiyo tukishashiba kwenye mpira basi. Yeah.
Tembo huyu akutishi jina tu, alikutishi Simba atakanyagwa ile
Bwana, kwanza mimi amejichongea. Kitakachotokea leo Azam Complex hapa, mtoto ni amejichongea. Ukimwangalia mnyama tembo ndiye mnyama mkubwa pengine duniani anayeishi kwenye upande wa ardhi. Tembo ndiye mnyama pekee mwenye majina manne: ndovu, tembo mwenyewe, elephant, na kwa kisayansi wanamuita Elonzo Africana kwa kisayansi. Kwa hiyo ni mnyama mkubwa mno. Unapomwongelea tembo ndiye kiumbe pekee anashika mimba mwaka mmoja na miezi 10. Kwa hiyo ni mnyama mkubwa vibaya mno. Kwa hiyo leo unaweza nikaita vita ya tatu ya dunia inaenda kutokea kwa upande wa Chamazi. Vita ya kwanza itakuwa ni vita ya soka safi, soka la kuvutia. Vita ya pili kwa upande wa burudani ni Harmonize anapambana na King, wanamuita mwenyewe Diamond Platnumz, Simba la Masimba.
la Masimba Dangote.
Na kuanzia leo aache kuwa sisi huo msemo wa Simba la Masimba Dangote, kwa sababu yeye anashirikiana na wale jamaa wazee wa Supu FC, ajiite ng'ombe la mang'ombe Dangote. Ule usimba la Masimba tunamvalisha King Kiba, yeye aendelee kwa sababu yuko upande wa pili, wazee wa Supu FC, aendelee kujiita ng'ombe la mang'ombe Dangote. Kwa hiyo ni vita nyingine ambayo inakuja kwa upande wa vivutio vya kitalii vinapigana. Leo nawaita wanasimba waje wamuone Simba anavyompasua tembo, anachukua moyo, anatafuna na vitu vyote vya ndani vikiwa bado vya moto. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu tembo ni timu ndogo, mimi naifananisha ni kama mtu ambaye yuko hospitali anapambania pumzi yake ya mwisho apate kupumua ili kusudi aje astuke sasa na yeye apate pumzi. Kwa hiyo leo tembo wanakuja kupiga picha na wachezaji wa Simba. Leo tembo wanakuja kumuona Fabrice Luamba Ngoma, kiungo bora, kiungo mwenye mafanikio anayecheza kwenye ligi kwa upande wa CAF Confederation 2012 alichukua kombe akiwa na Raja Casablanca. Leo wanakuja kumuona Che Fondoh Malone, leo wanakuja kumuona Onana.
Kwenye uwanja wa Azam Complex imekuwa ngumu kwenu kupata matokeo, mkaanza kulalamikia baadhi uwanja haufai. Hii kwa Tembo inaweza wakapita na upepo huu Tembo FC.
Hawezi kupita pepo huo. Tumejipanga. Tumejipanga, tushajua dawa yake. Huu uwanja una msikiti na kanisa. Kama wewe hujaingia uwanjani, unatakiwa uswali, uingie uwanjani. Kama Muislamu nenda msikitini, kama Mkristo nenda kanisani. Nenda kasali, ingia uwanjani.
Wanasemaje?
Ukiingia hapa na ndumba zako utahangaika.
Hawa wanasemaje?
Mchawi dua tu.
Kwani
Tunapiga mtu.
Hawa wanasemaje?
ngoja niwaulize, kwani mzee wa mashuka shughuli leo yako? Shughuli yako au umemwalika?
Sikiliza nikwambie.
Tumemwalika kidogo.
Sio kwamba amenialika. Nimekuja kuangalia ndondi. Ndondi kati ya Diamond na Harmonize. Kwa sasa alafu sasa nimekuja kuangalia watu wasiokuwa waelewa.
Vita ya wanandugu.
Ushaelewa? Mpaka sasa hivi na imani kwamba jana umekuja kuangalia mechi. Mpaka sasa hivi hapa alikuwa pamefurika.
Yaani mpaka sasa hivi watu wa mashabiki wao hawajui kwamba wanachezea mechi gani, uwanja gani wanacheza. Si unanielewa? Yaani mashabiki wao mpaka sasa hivi hawaelewi Simba anatumia uwanja gani. Watu wanakuambia hivi, kuna wazee walisema hivi kwamba mkunje samaki angali mbichi.
Mkunjo wenyewe. Wakunjo wakina nani sasa?
Yaani mkunje samaki akiwa mbichi. Sasa kuna watu mashabiki wa Simba wamejisahau kukunja samaki mpaka amekauka anamvaa miguuni.
Ewa, umemwona mwenzio?
Sasa je, hiyo ni akili?
Umemwona mwenzio?
Hii ni swaga.
Ni akili ya umma tu.
Hii ni swaga. Sio akili imetoka.
Hiyo ni akili ya umma tu.
Huyu samaki amekula mpaka anavaa.
Ndio maana nasema hivi, mimi nawaambia swala moja wanijibu.
Umesikia? Umesikia?
Nataka tarehe 9 nije niangalie mechi ya Yanga na Yanga ya nani Simba zaina ya Azam. Tarehe 9 nataka niangalie mechi ya Azam na Simba. Nataka waniambie kwamba wanatumia uwanja gani ili mimi niwahi kabisa nikakate siti.
Mwenyeji nani?
Mwenyeji ni Simba.
Basi taifa hiyo.
Wapi?
Njoo taifa kwa Mkapa.
Taifa umefungiwa.
Utafunguliwa.
Ufunguliwa na nani?
Na mimi.
Sasa wewe ndio unaongea kauli hiyo hapo. Ila mimi nakwambia hivi mpaka sasa hivi yani wanatapatapa.
Mnatapatapa, mnatapatapa.
Wanatapatapa.
Simba ni mwanajeshi. Unajua mwanajeshi siku zote huwa achagui vita. Vita ina tabia ya kuisha, lakini inatakiwa wahakikishe wanajeshi wao usipotee. Simba tunapambana kwenye uwanja wote. Simba wa Benchika sasa hivi ni Simba mkali, ana uwezo wa kupanda mpaka juu ya mti. Simba wa Benchika, huyu samaki anayemwongelea baada ya kutambulishwa Pa Umar mpaka bahari. Kwanza huyu ni mtu pekee alikuwa anaishi baharini. Huyo nasema ni nguva wa kiume. Kwa alipotambulishwa Pa Umar mpaka viumbe wa baharini walisikitika.
Na vilitoka nje ndio hivyo vinavaliwa sasa hivi.
Viumbe vilipotoka nje nikapata pale samaki mmoja mkubwa, nikasema huyu ni Pa Umar. E bwana, Pa Umar wanasema mpira sio dhambi, lakini jamaa ana chenga za uongo ambao chenga akikupiga unahisi kabisa anatakiwa apewe hukumu ya dhambi ya uongo. Ni kiungo anajua, top quality striker.
Ambao ndo nani?
Pa Umar yuko Msimbazi kwa wana Simba.
Yuko wapi? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kwamba hawa usajili wanaofanya ni usajili wa online, usajili wa kwenye Instagram, usajili wa kwenye magrupu ya WhatsApp. Kwa sababu wale walizindua grupu la WhatsApp kwa ajili ya kusajili wachezaji, kwa sababu watu wanaotoa maoni ni mashabiki, yani uongozi ya usajili. Kwa sasa yani walivyopotoshwa akili, na ndio maana akasema mafanikio tuliyopata mwaka huu ni kufungua grupu la WhatsApp. Sasa je, grupu la WhatsApp ni mafanikio? Kwamba ndio maana yani lage haku.
Ngoja kwanza mzee Mashuka, twende taratibu. Kufungua grupu la WhatsApp ni mafanikio?
Ni mafanikio mojawapo. Kwa sababu
Haya, hapo hapo au unataka utoe sababu kabisa?
sababu zipo. Yaani kufungua WhatsApp, kufungua Instagram, kufungua chochote mtandao ili mjuane wanachama na mashabiki. Sio dhambi, ni mafanikio mojawapo. Kwa hiyo kwenu kama hujafungua WhatsApp, si mfungua Yanga TV nyinyi.
Sasa je, kwenye hilo grupu la Simba WhatsApp yeye yumo?
Inaonyesha
Umo.
mimi nimo.
Naomba unionyeshe kama atakuwa na
Yumo. Yumo.
Nitakuonyesha.
Simu yake imezima chaji.
Haina bando, haina bando.
Simu yake imezima chaji.
Simu yangu haina bando. Simu yangu haina bando, nitakuonyesha.
E bwana, leo ndugu zangu wamekuja kuangalia tiba ya macho.
sio kwamba tiba ya macho.
Leo wamekuja tiba ya macho kwa sababu kama
Tiba ya macho ilikuwepo jana, na ndio maana ukiangalia leo watu wote wanaona hawa.
Ilikuwa jana Mzize angepona.
Yanga ingekuwa tiba ya macho, kama jana ingekuwa tiba ya macho, wakina Mzize wangekuwa hawaumi
Ndio sasa ndio maana kwamba amefunga goli 3.
Simu tena vipofu wale.
macho. Leo hata mtu aliyofanyiwa operation ya macho ambaye anatumia miwani, leo kuiona Simba tu miwani, Simba anatoa ishara za uponyaji. Ndio maana hata kwenye vitabu vya dini unasikia Simba wa Yuda anaunguruma. Kwa hiyo leo Ally Kamwe na miwani atatoa.
Siku zote hawa wameangalia comment za jana ambazo sisi tulikuwa tunaongea, wameamua kuja nazo. Kwa hiyo ina maana hawana jipya. Wangeanza wao jana ndio tungekuwa na comment kama hizi, ningesema kwamba ila hawa wanafuata mambo yetu ya jana.
Unajua kwamba Mzize
Mchezaji gani ambaye umemiss na unataka kumuona leo?
Leo Chasambi.
Ladack Chasambi kutokea Mtibwa, omboi huyo.
Mwanangu wa faida sana Chasambi. Namkubali sana. Ndio maana kuna siku niliongeaga hapa Chamazi hapa. Nikamwambia hapa nimekuja kumwangalia Chasambi. Yule mchezaji namkubali sana. Napenda mchezaji ambaye anapenda kujituma muda wote. Anakimbia, anarudi. Kimbia, anarudi. Napenda sana Chasambi. Yuko vizuri sana huyo jamaa.
na utambulisho
Japo atoki nje, lakini Chasambi mchezaji mzuri sana.
Anamshinda Shehan. Jana tuliona vitu licha ya kuwa hachezi namba 1, lakini unaweza ukakompea kutokana na timu ambazo walikuwa na Chasambi ulivyomuona na jana ulivyomuona Shehan. Nani alilamba garasa pale?
Ujue nikwambie kitu kimoja, katika watu ambao hawatachelewa kuwakataa wachezaji wao ni hawa ndo namba 1. Yaani huyo wanayemsema, yani kesho tu, leo tu kwanza leo wanamkataa.
Kweli. Twende kitaratibu taratibu.
Hakuna mchezaji wa ndani nchi hiyo kushinda Chasambi.
Bwana, mpira football ni namba, hasa kwenye upande wa ushambuliaji. Gwede wamemsajili ni striker ambaye hana goli, hana assist. Mpira ni somo ambalo linahusiana na mahesabu. Sijui Yanga wamepata wapi. Yule mimi namuita ni Billy Blance. Alafu TANESCO swala lenu la kuchezea umeme wameliona na wamesikitika sana. Wamewawekea umeme, nyewe mnakata umeme kwenda kumtambulisha Billy Blance. Yule ni Billy Blance, namchukulia kama Undertaker. Mtu wa mieleka wamemleta kwenye football. Kwa
Wamemchukua mchezaji ana offside 18.
Offside
Huyo ndo striker.
Goli hata moja hana.
Kwa sababu akimsahau tu tarehe mwezi wa 4 tayari goli.
Sasa striker huyo striker anapiga soli na kipa. Huyo striker.
Nakwambia hivi, mwezi wa 4 tarehe 8 mwezi wa 4 ni Yanga vs Simba.
Huyo striker mwizi. Yule striker mwizi.
Ile inajirudia.
5.
Yaani zinajirudia na zaidi.
Haiwezi kutokea tena kunguru kwenye binadamu.
Bwana, umemwona Fred Michael? Fred Michael.
Kola, Fred Michael Kobla.
Bwana, anafunga mpaka kwa ulimi huyo jamaa.
Mashine hiyo. Kobra. Kwanza nimpe sifa za Kobra. Kobra sifa yake kabla bado hajang'atwa anakurushia macho huko kuliko huko cha mpaka kupate.
Unajua kuna baadhi ya vitu
Unajua
Fred Michael.
vinachekesha sana.
Fred Michael.
Yaani kuna vitu vinachekesha.
mashine hiyo
Yaani kwamba ni wanachokipamba na jinsi mtu mwenyewe jinsi alivyo. Nakwambia hivi, mimi siongei sana. Baadaye tutakutana uwanjani.
Tukutane jamani dakika 90.
pamoja.
Asante sana.